Wiki mbili mfululizo Haji Manara pamoja na mpenzi wake Zaylisa wameendelea kutrend kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na penzi lao, na mwisho wa siku wameweza kufunga ndoa moja kwa moja. Bwana Manara amefunga ndoa na mrembo Zaylisa bwana, umeiona?
Na nimeiona vizuri sana, nimeiona vizuri sana. Na kwenye mitandao ya kijamii wameposti kwamba gauni la umeme. Umesikia kuhusu ile gauni la umeme?
Gauni lile limegharimu kama milioni 300 hivi fulani.
Niliambiwa bwana gauni la umeme, sasa gauni la umeme silijui bwana. Mimi kama shabiki ningeomba walipiga hata picha waliposti tena gauni tulione.
Unaikubali, lakini kama ni milioni 300.
Hapana, hapana, hapana. Hizo
Kwa pale mzee Manara akatupiga.
Sifuri zimeongezwa kama mbili bwana. Hawezi kufika milioni 300.
Zaylisa sasa ana ex wake ambaye walikuwa wanaishi wote pamoja, ambaye ni msanii wa Singeli Tanzania Dulla Makabila.
Okay.
Wameachana wale watu, Dulla Makabila amempa talaka.
Yeah.
Manara akauokota mzigo, mwisho wa siku kaweka ndani.
Okay.
Lakini bado kuna maneno maneno madogo madogo baina ya Dulla Makabila pamoja na mzee Manara. Mwisho wa siku ikapelekea mpaka kupelekana polisi Oysterbay pale. Unadhani kwamba ni sahihi kwa mtu kama Manara kubishana na Dulla Makabila kutokana na brand aliyokuwa nayo Manara?
Kwanza Manara kubishana na Dulla Makabila anakosea sana. Manara tayari ni mtu mkubwa sana. Yaani Manara kubishana na Dulla Makabila anakosea. Manara sasa hivi ni mtu mkubwa sana. Alafu kingine kumwelekeza dogo, dogo inabidi atulie tu. Kama yule alikuwa na ex wake, inabidi atulie tu. Kama kaka mkubwa amemchukua, haya inabidi atulie. Na Manara kubishana na yule dogo anashusha brand yake.
Unajua mapenzi yanaumiza. Unajua kinachoumiza kwenye mapenzi ni mazoea. Unakumbuka vitu vingi ambavyo umefanya na mpenzi wako, unakumbuka issue nyingi mlikuwa mnatoka out, maisha ambayo mmeishi. Sasa hivi zile huduma sasa hivi inaonekana Dulla hazipati kwa wakati. Unadhani itakuwa ni rahisi hivyo Dulla Makabila kusamehe na kuacha wawe free kwenye penzi lao?
Sasa unahisi wewe, labda nikuangalie wewe ni mtu mzima, nikwambie kwa mfano, unahisi na huyo Dulla Makabila ndo wa kwanza au kuna mwingine kabla Dulla Makabila? Ila yeye kama kutulia, ndo maana Dulla Makabila akakaa pale juu. Dulla Makabila naye sasa hivi inabidi atulie. Kiongozi amekaa pale juu, mtu mzito. Yule mtoto kwanza amekaa sehemu salama, sehemu salama. Kwa Dulla Makabila kule alikuwa anapotea, alikuwa anapotea.
Dulla si star lakini
Ana alikuwa anapotea. Sasa Dulla anaweza kafikia yale alikuwa na Manara.
Dulla naye ana hela zake ujue, anafanya shows ujue.
Dulla hawezi kufikia yale alikuwa nayo Manara. Kwanza nilimwangalia Mondi, alikuwa alikuwa sio kwenye kumvalisha sio pete sio kufanyaje, alisema anawachangia milioni 15.
Ilikuwa the Superdome Masaki pale ambapo ilikuwa engagement ya ni birthday party na engagement ya Haji Manara pamoja na Zaylisa.
Alisema anawachangia milioni 15. Kwa nini asingesema milioni na laki 5? Akasema milioni 15 kwa sababu yeye mwenyewe anaogopa. Hao watu ni wape shilingi ngapi? Sababu ni watu wakubwa. Na ukizungumza Mondi peke yake unakuwa unakosea. Yule tayari nchi inamwangalia.
Lakini huoni kama Manara amekosea kumchukua yule binti ambaye alikuwa ameolewa na Dulla Makabila zamani? Mbona kuna wanawake kibao?
Hajakosea, hajakosea kuhusu mapenzi, hajakosea hata kidogo. Ukisema amekosea, wewe ndio umekosea wewe. Sasa kusema kiongozi amekosea, hajakosea. Na kingine, yani hamnaga mwanamke wa peke yako. Alafu hao wadudu ndio wamesababisha mpaka sisi dhambi zikawepo duniani. Unakumbuka Adamu na Hawa kule sio fanyaje, tunda likafanyaje, sio na nini kule kwenye bustani ya Eden, sio ukifuatilia sana hao ndio walisababisha mpaka dhambi zikawepo. Zamani kulikuwa hamna dhambi, kulikuwa hamna dhambi huku duniani. Yani ukiamka unafanya mambo yako hivyo hivyo, hao ndio walileta dhambi. Kwa hiyo kingine kusema tu kiongozi amekosea kumuoa mwanamke, hajakosea hata kidogo.
Okay, sawa. Tunaona Manara ni mtu ambaye pia ana struggle sana kwenye mapenzi yake. Alikuwa na Rushaina ambaye amemuoa, akaja akawa na Rubaina binti Salum, akawa wote wawili, maana yake mtu mke mkubwa na mdogo. Mwisho wa siku akawaacha wote wawili. Akaja siku za nyuma hapo ndo amemuoa Zaylisa. Uone kama changamoto ipo kwa Manara kubadilisha wanawake kila siku?
Kubadilisha wanawake kila siku haja kukuta wewe, ndio maana unasema wanawake ni yani wanafanya wani wana vitu ambavyo ukifanyiwa wewe hata kama ni wewe lazima ungemwacha. Na ukisema kwamba mwacha mke mkubwa, mwacha mke mdogo, ukija nyuma ya pazia lazima wana makosa, ndio maana wameachwa. Mnaga mwenye makosa afu apewe adhabu.
Lakini sasa mbona kuna watu wamedumu na wake zao, mtu kaoa mwanamke mmoja lakini mpaka leo ana miaka naye 30 40. Kwa nini kwa Manara inakuwa anabadilisha sana wanawake?
Hajawahi kukosewa. Hao wanadumu nao miaka 40, 60, 70, 80 hawajawahi kukosewa. Ukikosewa lazima wewe mwenyewe uchukue maamuzi magumu. Yaani ukikosewa lazima uchukue maamuzi magumu.
Na hili
Sikaoa ndoa juzi, sikaoa ndoa juzi. Unaweza ukashangaa mwisho siku akaja akakosewa na yule aliyemwoa juzi akamwacha tena akaoa mke mwingine. Usije ukashangaa, ni mambo ya kawaida hayo.
Na kwa nini sasa amechukua hatua ya kumpeleka Dulla Makabila polisi? Unadhani ni sahihi kweli kwa Manara kumpeleka polisi?
Hajampeleka Dulla Makabila polisi. Issue ni kwamba hajampeleka Dulla Makabila polisi.
Amesema Manara nani, ngoja, mbona Dulla Makabila alivyorudi akasema kabisa kama
Akasema Dulla lazima aongee kama kutaka tendi iwe kubwa, yani yeye anataka kwamba anatafuta kiki iwe bonge ya kiki kubwa. Hajampeleka Dulla Makabila polisi.
Kapelekwa na nani?
Dulla Makabila ameitwa, kaliitwa polisi kama wito fulani polisi, ili mradi kwamba hivi mambo yakae sawa, kwamba ni jinai ile kosa ilivyokaa, imekaa kama jinai. Ama Dulla Makabila ameitwa polisi nini na nini, amemhoji kidogo nini na nini, basi akaachiwa. Angepelekwa polisi, angekaa polisi. Hajapelekwa polisi, ndio maana ameenda kuripoti pale, akaulizwa na akaachiwa, akaenda na kufanya mambo yake.